Kama unagundua sio mtoto wako, wengine akila hasira zao hazina breki, wanaweza akaua. Hakuna sababu ya kukaa pamoja mazingira hayo, unajua. Kitanda hakizai haramu kama hujui. Maana mtoto ni wa mama. Hata mimi wakati mwingine sijui kama yule baba yangu. Mtoto ni wa mama, lakini ni siri ya wanawake, ni siri ya mama. Hakuna vitu hivyo kuweka wazi. Ikiwa wazi namna hiyo na mwanamume amegundua kweli baada ya kupimwa kwamba mtoto huyo sio wa kwangu, hiyo sasa hiyo ni hatari nyingine. Hayo maisha yamepita kiwango cha kutokuwa mwaminifu juu. Mpaka analeta familia ya mtu mwingine nyumbani, kwa sababu mtoto anapozaliwa anatakiwa upandikize tabia yako. Sasa anabeba maroho ya watu wengine huko, matabia ya watu wengine, unalea wewe pale, shughuli nyingine ujue sio vyema. Wakati mwingine Mungu akupe rehema, pengine kama unaweza kumsamehe sawa. Sasa nilikutana na kijana mmoja alimwachia mke wake rafiki yake. Yeye alienda kuuguzwa nyumbani na ilikuwa amemwachia simu. Ikipigwa simu anampelekea mke wake asikilize. Yule rafiki yake akamtia mimba mke wake. Jamaa akamvumilia bwana, nilishangaa sana. Amezaa akabeba katoto ya kwake, kitanda hakijazaa haramu. Hao ni watu wachache sana duniani. Lakini pia alimpiga yule mwanamke karibu angemuua huyu. Nikasema nao, maisha yakaendelea. Na hatutoi siri za watu, hatutaji majina, ndio maana tunatoa mifano ya kusaidia wengine. Mtu mwingine anasema mbona unatoa siri za watu? Hatujataja jina. Ukisikia sauti tu hujaiona sura yangu utanijuaje? Mpaka uione na sura. Kwa hiyo wakati mwingine watu wana haraka haraka wanasema mnataja jina siri za watu wenu, nani mnamjua? Sisi tunatoa mifano ya kufananisha bila kutaja jina la mtu. Hata Daudi ametajwa kwenye Biblia, amelala na Bathsheba na Biblia haijasema mnamdhalilisha. Mambo ya kijinga tu wakati mwingine na kulaumu laumu. Kwa hiyo kama hiyo hali imetokea, hayo sio maisha. Unaweza kusema basi huyu mtu sio mwaminifu. Mpaka vipimo ndio vimegundua. Anaweza kukuletea watoto wa watu vichwa vimekatika, wengine akili zao mbaya, watu wenye changamoto ya afya ya akili unalea. Mwisho unashangaa mtoto ana tabia wala haieleweki. Ng'ombe amebeba kwenye tabia ya ukoo mwingine, wewe unaishi naye. Ni hatari sana. Mtu anapenda kulea mtoto wa mbegu zake, wa damu yake. Hapo ndio unaweza kulea kwa amani. Yaani, kama mtoto wa mtu mwingine unajua unalea mtoto wa mtoto mwingine, wa dada yangu pengine dada amefariki, wa mdogo wangu, hilo swala lingine. Lakini sio mke unaishi nayo, amebeba mimba ya mtu mwingine, wewe unaishi naye pale pale. Hiyo roho ya mauaji kabisa, huyo ni ana hatari kubwa kwenye maisha.
Okay. Sawa. Kitendo cha mwanaume maybe alikuwa anamhudumia huyo mtoto na akaja kujua kwamba sio mtoto wake, lakini huyo mwanaume akaamua kuhifadhi siri ya huyo mtoto mpaka pale watu wake maybe pembeni wanakuja kuzitoa zile siri. Huyo mwanaume tunamdefine vipi kwamba amegundua mtoto sio kwake na alimhudumia mtoto kuanzia mimba, lakini alikuja kugundua kwamba mtoto sio kwake, akaamua tu kukaa kimya, akaamua kusamehe?
Hasa mtoto hana lawama, wakati mwingine ni mtu mwenye akili pia, ni mtu anaweza kubeba kama nilivyosema mwanzo. Wako watu wachache sana huyo kwamba mtoto huyu amezaliwa hana lawama. Mtoto hachagui azaliwe kwa nani. Anaweza kuzaliwa hata kwa mama kimo chake futi 2 anazaliwa. Hiyo ndio mambo ya dunia, huchagui uzaliwe na nani. Kwa hiyo mwanamume ni mwanamume mwenye uvumilivu mkubwa sana. Hawa ni watu ambao hawana nyongo, tunawaita hawana kinyongo. Wapo wachache wa namna hiyo, wananyamaza, wanahifadhi siri, wanasonga mbele kimaisha. Japokuwa dunia itawaona wajinga, lakini wapo wachache wa namna hiyo. Wakati mwingine mambo mengine hata ukipambana yana faida yote. Unaweza ukamdhuru mtoto yule, ukamuua, wakati mwingine hupati faida yote hujui. Mtu anaamua kunyamaza. Lakini mpaka baadaye atakapoamua anaweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo watu wa namna hiyo tunawaangalia ni wachache sana, heri wenye moyo safi, wenye uvumilivu, wanabeba mambo magumu kwenye maisha wapo. Sio wengi sana, wapo na ni nadra sana kuwaona. Tunamchukulia mwanamume ambaye anabeba mambo makubwa, anabeba mambo magumu, na hayo ni maisha amefundishwa tangu akiwa mtoto. Kubeba mambo makubwa na magumu kwenye maisha, kuyatafutia ufumbuzi kwa kutulia taratibu. Watu wasiokuwa na pupa hao. Wasiokuwa na hasira na jazba za kuua. Hasira za hizi pupa na hasira za jazba za haraka ndio watu wanaua. Watu wenye utulivu wa namna hiyo. Lakini dunia itamuona mjinga. Hata wewe hapa naongea watu wanasema huo ndio ujinga. Hatufanani kwenye kupokea matukio. Mtu mwingine ukimweleza kifo mpaka anatamani naye kufa. Mwingine anaendelea na mambo ya kawaida tu. Anashughulikia msiba lakini kwa utaratibu bila ya yeye kujidhuru.
Kwa hiyo wapo watu wa namna hiyo wachache kwenye maisha.
Sasa inakuwaje huyo mwanamke baada ya kufahamika kwamba mtoto aliozaa naye yule mwanaume so baba yake, watu wakawa wanalijua kama lawama na nini, yakaisha. Lakini kimfano yule mwanamke akaamua sasa kuanza kuelezea ukweli na kutoa madhaifu ya yule mwanaume, maybe familia yake ilianza kuhisi hivi vitu na nini. Huyo mwanamke tunamdefine vipi kwamba mwanaume ameamua kukaa kimya kumstiri wa mwanamke, yeye mwanamke akaamua kuelezea hivyo vitu maybe?
Watu wasiokuwa na akili yao, mwanamke asiyekuwa na akili ujue. Wapo pia baadhi yao akili hamna na huwa hakubali kosa. Kuna wanawake hakubali amekosea, ni mabishano wakati wote, lazima akurudishie lawama kwamba hasemi hapa na mapungufu. Wapo aina hiyo, na hiyo pia ni roho ya malezi, pia ni safari ya maisha ya ubishi. Wakati mwingine mtu namna hiyo hata akiolewa anakuwa na tabu kubwa, akubali kwamba nina mapungufu, lazima ajiweke salama, amtafute mwingine ana lawama, aingie kwenye lawama, kutokuwa na akili. Mtu mwenye akili anatulia mahali ambapo amekosea, anatambua nimekosea, ananyamaza, anasonga mbele, anatengeneza maisha, anatafuta kurejesha amani na mahusiano. Lakini kama akili ndogo, analalamika tu, anaona anaonewa kila mahali. Na ukiona mwanamke analia mapema, kitu kidogo analia, basi tatizo lingine. Waambiliki huyo. Kuna watu wanaitwa waambiliki. Jambo lote analia, hata lamana analia huyo. Huyo aambiliki huyo, na wakubali kwamba nimekosea. Wapo watu wanaume na wanawake, baadhi yao tupo aina hiyo ujue. Kwa hiyo ni safari ya malezi mbaya mbaya tu, hawakufundishwa watu kuomba msamaha, kuona kwamba amekosea na kunyamaza mahali ambapo amekosea, atulie kutafuta hekima ya kurekebisha ili safari isonge mbele ya maisha. Anajua hata nikibishana sipati faida yote. Kwa hiyo akili ndogo na malezi mabaya wakati mwingine.
Okay. Sawa. Mchungaji Hananja, na inakuwaje pale mzazi anapoamua kuingilia mahusiano ya mtoto wake? Mzazi kuwa kipaumbele cha kuona kumpambania maana kwamba tumchunguze huyu mtu hatufai. Mzazi kama huyu tunamdefine vipi katika maisha ya mahusiano?
Zamani ilikuwa hivyo kwa sababu mtu haolewi na mtu mmoja. Ndoa za Kiafrika ni za familia ujue. Wazazi wana nafasi ya kuhoji. Wakati mwingine vijana wazazi wakihoji wanaona kama wanaingilia ndoa zao. Kabla ya kuoa wazazi wana nafasi kubwa ya kuhoji, wapate maelezo ya kutosha ili safari yako ya maisha isiharibike kupitia hiyo ndoa. Unajua utapata watoto, watoto watapata tabu. Mwenye maamuzi ya mwisho ni wewe mwenyewe. Kuhojiwa sio shida ujue. Na wazazi kuhoji, utaka kujua vizuri safari yenu ya maisha inakuwaje, tabia mlianzia wapi, unamfahamu vipi vya kutosha huyu. Sababu ndoa haiwi ya mtu mmoja, ndoa inakuwa ya familia kwa sisi wa Afrika. Kwa hiyo ni vizuri wazazi kuhoji, sio kukataza, kuhoji, kupata taarifa za kutosha, unamfahamu. Kwa sababu wewe kwenye miemuko ile ya mahusiano wakati mwingine huoni wala huelewi. Kwa hiyo wazazi ni watu wazima, wana uzoefu. Wanavyokutazama wazazi wanakuona bado mdogo, mitazamo tofauti hujui. Na wewe unaona wazazi vikikwazo, wazee wenye maswali ya kuudhi wakati mwingine. Unajiona kwamba ni mtu mzima tayari, kila kitu unaweza kuamua mwenyewe. Sio sahihi. Acha wazazi wahoji, wape majibu ya kutosha. Wape majibu sahihi, watanyamaza. Ukiona wanahoji washaona kengele imegonga, kuna shida fulani. Lakini sio kumkataza mtoto wao. Wanahoji wapate majibu ya kutosheleza, wajiridhishe kwamba huyu anamfahamu vizuri, au miemuko tu ya mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri wazazi kuhoji tena kwa nguvu sana, tena kupata nafasi kuzungumza na mtoto wao. Tena vijana wasikasirike, wa kike au wa kiume wakihojiwa wasikasirike. Wewe unakuta mtu uchumba miaka 4 na anakuja nyumbani, mvulana anakuja nyumbani, hajatoa barua, hajatoa mahali yote, anakuja nyumbani. Sasa ni jambo la dharau ujue. Au msichana anatoroka nyumbani kwa anakuja huku kwenu kwa mvulana, na ndugu zake wapo wanamuona, dada zake wanamuona. Huyo ni hatari ujue huyo. Hana woga huyo ukiishi naye, hana aibu, hana adabu ujue. Anajiletaji mtu. Mwanamke anabebwa kwa shangwe na makelele na nyimbo na vyombo, anapelekwa. Unajipeleka mwenyewe. Utafikiri wale waliokota gari. Unaokotwa kama gari ya kuokota ile ya mafuriko. Yaani ni hatari kubwa ndugu yangu ujue. Kwa hiyo mimi nafikiri wazazi wanahoji, pengine wameona katabia tabia kwa sababu ya uzoefu wao, katabia ka yule mwenzio hakaeleweki, ndio wanahoji, bwana ni kweli unamfahamu vizuri?
Mbona tunaona hivi? Mbona tunaona hatumuelewi? Wewe waridhishe kwa majibu ya kutosheleza. Usiseme wazazi wananifuata fuata, wazazi hawapendi ndoa yangu. Baadaye utaelewa, unaweza ukarudi kwa wazazi ukasema jamani, sasa ushaharibu, umeshaoa tayari. Ukishaoa kama sisi ndoa zetu ni kama vile prison, hamna kutoka, kifungo cha maisha. Lakini ndio utakuwa kwenye kifungo na kazi ngumu, sio kifungo tu. Kifungo na kazi ngumu kama gereza la Maweni au Ngwala kule Chunya. Kifungo na kazi ngumu, prison hiyo. Wako watu kwenye ndoa kama vile wako kwenye kifungo na kazi ngumu, sio kifungo tupu, kifungo na kazi ngumu. Kwa hiyo ni vizuri kusikiliza hoja za wazazi, hata ziwe hazina maana, waridhishe, wape majibu ya kutosha. Ukizungumza nao vizuri watakuelewa. Unakwenda kuokoteza mtu aeleweki, ish, hatari hiyo. Baadaye utaleta shida. Hatari, kichwa chake kimekatika, anatembea kiwiliwili tu. Hasikii, haambiwi, haeleweki. Hey, matusi utafikiri mtambo wa matusi. Hey, anatukana mama, anatukana baba. Hiyo hatari hiyo. Mnatukana familia nzima mpaka na makaburi anatukana waliokufa. Hata wazazi wako wamekufa anamwaga tusi tu. Wanasikia hawasikii, hana habari. Wanajua uko ule tunaujua, usiende. Huyu tunavyomuona hatumuelewi. Mtu anaolewa na kijiji, mtu anaolewa na jamii, mtu anaolewa na familia nzima. Ndoa zetu sisi. Hujiolei mwenyewe peke yako. Kwa wenzetu huko nchi za magharibi unakuwa mwanamke wako mwenyewe peke yako. Mkishindana basi mnavunja mkataba, maisha yanaendelea. Sisi huku no.
Mchungaji Hananja, una take